Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu nyote mliohudhuria, wakiwemo waume wachache na wanawake wengi, mimi nimepatiwa dakika chache kwa hisabu ya dakika 10, lakini kwangu pia naziona ni nyingi kulingana na zile hali ambazo niko nazo kwa sasa. Lakini katika mukaddima wangu nafikiri Sheikh Muhammad ameeleza vizuri mpaka amenifungia mlango wa kuingia, lakini nitajilazimisha hivyo hivyo niingie. Lakini nukta ya kwanza namwambia Sheikh ni mmoja katika watu ambao naweza kusema uquluhum salima, akili zao ziko salama, mashallah, na Allah amuhifadhi. Manake mimi nikijiangalia na Muhammad Bahero kiumri sidhani kama ananifika, lakini harakati anazozifanya ama alizozifanya ama zinazoendelea kufanywa ni harakati zimenizidi kwa mbali sana. Allah mjaze kila la kheri. Sisi upande wetu wengine pia tuna harakati na si wazee wa hivyo, lakini hizi ndevu mara nyingine hubadilika rangi, kumbe kwa sababu ya majukumu. Majukumu yanaweza kubadilisha rangi za nywele, sio? Na mara nyingine nyinyi wanawake mwaweza kumwekea mtu jukumu mpaka akazeeka kabla uzee wake, lakini huyu huyu mwanamke ana uwezo wa kumfanya mzee akarudi kwenye ujana wake. Sijui kama mkubaliana na mimi ama Shekhe, ni sawa maneno haya? 100%. Shekhe Izzuddin anasema 100%, ankubaliana na mimi. Kwa hiyo waweza kumwona mwanamume mara nyingine shekhe amekonga, ameathirika, amebadilika. Mtu ulionana naye au mtu ambaye unafahamu huyo, ukikutana naye ukasema, "Sheikh Hassan, ni wewe ama ndio macho yangu?" Eh, ni mimi. Haya, imekuwaje? Nini kilichotokea? Kama una mtu atingisha kichwa usema, "Niache bwana, niache. Wenzangu walipata watoto, sisi tukapata kokoto. Wenzangu walipata mawaifi, sisi tukapata wifi. Sasa ikawa ni balaa berua." Lakini wacha niwaambie kitu kimoja. Mwanamke ni amida kweli, ni ngao kweli na ni nguzo kweli. Hata tukisoma kwenye historia za wema waliotangulia, salafuna saleh, tukisoma kwa masahaba, tukisoma kwa ulama, tukisoma mpaka kwa manabii wa Allah tabaraka wa taala, tunampata mwanamke anacheza dori kubwa sana. Hebu tumsomeni Mama Khadija radhiallahu taala anha, yale mambo aliokuwa akiyafanya mpaka kufariki kwake kwenye Uislamu wetu, kwenye historia ya Uislamu. Kifo cha Mama Khadija umewekwa unwani kwenye vitabu vya sira, mwaka huo umepewa unwani ya Amul Huzni. Wafanya machezo, yaani kifo cha mtu kimepewa ni unwani ya maisha. Maanake kwa kuondoka huyu kiumbe ni sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kupata huzuni au kuishi kwenye hali ya huzuni mpaka akapewa minha na Allah tabaraka wa taala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu, katika suratul Isra. Kwa hivyo mama zanguni, kwa kuwa nyinyi ni amida, ni ngao na ni nguzo, hii unwani iliyowekwa kwenye muhadhara huu, jalieni unwani hii iwe katika maisha yenu, ifanyeni ni unwani katika maisha yenu, ifanyeni maisha yenu hii unwani ndiyo inayofanya kazi. Sababu Sheikh Muhammad Bahero hapa ametupatia mifano mingi sana, na mimi sitaki kila nilichokipanga kukizungumza sikizungumzi tena, nasimama kule kule kwa Sheikh. Kuna mama mmoja Mimi sio chief kadhi wala sio kadhi, lakini mimi ni katika rejista. Shughuli zangu ni mwalimu wa madrasa na uozesha. Pale nimeketi, simu zaingia zanipa pressure, yani zanifanya, tunakwambia kuna vitu vikitokea kwenye maisha waweza ukatoka mvi kabla wakati wako, na hasa kusikiza kesi za wanaume na wanawake. Wajua watu huambiana love you, I love you, I love you too, lakini watu wakianza kukosana mke na mume, kila mmoja humwona mwenzake mnyama. Ukamsikia mume amwambia mke wake, mimi hata sijui nilikuwa naangalia wapi mpaka nikakuona wewe, sijui nilikuwa na makengeza vile. Na mke naye akareply, si ushukuru wewe, shukuru, lau ungejitizama kwenye kioo ndio ungelijua kweli wewe ni gogo, si mtu. Lakini nikuvumilia. Kuna habari nilisimuliwa na mwalimu wangu, Allah muhifadhi na hawahifadhi mashehe wetu wote kwa ujumla. Alikuwa ananiambia, mwanangu Hasani, kwa kupenda kuniambia hivi na kupatia wasia katika maisha yako. Kumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba mwanamke ukimfanyia mambo 100 ya kheri, sio tukali hadithi ya Mtume, lakini ukiteleza siku moja tu ufanye baya, yale 100 yote yanapigwa X, alafu lile moja baya ndio linatiwa tiki. Alafu ukiangalie kizaazaa, ukiangalie kizaazaa. Kaniambia unapokosana na mke wako usikubali kujibizana naye. Ukitaka salama yako jibizana naye uwajibike wewe. Nasaha kwa wenzangu wanaume. Presenter Osman, sikunasihi chochote, kumbe huna kitu. Ingelikuwa unao ningekunasihi, lakini si. Hichi chama ni kizuri, chama cha kuwa na mke ni kizuri. Kule mtaani watu wanakiita chama cha wajinga. Manake mume anachokipata mbio akipeleka wapi? Chama cha wajinga, yani manake unachokipata huwezi kukiamulia wewe mwenyewe mpaka ukipeleke pale nyumbani, mamake fulani kadha kadha, nimepata hicho. Sasa kaniambia katika maisha yako kosana na mke wako, basi usijibizane parawanja, nipe nikupe, usikubali. Akikangana yeye kufanya hivyo, piga zipu. Huwezi kuvumilia, tafuta njia utoke. Kamuuliza kwa nini, akaniambia mwanamke asipokuwa nguzo katika jamii anakuwa fasika, walaysa bifasika bal afsaq. Mwanamke ikiwa kinyume chake hatakuwa nguzo kwa jamii anakuwa mbaya zaidi. Kaniambia kuna mwanamke na mumewe walikosana. Kwa uchungu wake yule mwanamke kwa kukosana na mume wake, unajua alifanya nini? Alimwambia mume wake, nitakuonesha kitu kwenye maisha yako hujawahi kukiona wala kukisikia wala hukufikiria kwamba utakuja kukiona. Alikuwa na wasichana, alikuwa na kijana na msichana. Kuvutana vutana, wakakubaliana, bwana wewe mume utabakia na msichana, yani yule mtoto wa kike, na mimi mama nitabakia na mtoto wa kiume kijana. Kijana alikuwa yansha fi dini, ananukia kwenye dini, anasomeshwa madarasa, lakini akatiania kwamba mimi nataka kuharibu maisha ya huyu mume kupitia huyu kijana. Unajua alichokifanya nini? Alisema mimi nitambadilisha kijana wangu awe kinyume na maumbile. Sawa sawa. Mama akilitaka lao, kama vile vile tulivyoelezwa ibara nyuma kwamba mama akitaka mwanawe atengee anaweza kutengea. Mababa wana muda mfupi sana wa kuonana na watoto wao, lakini kina mama wana muda wa kutosha wa kuketi na mtoto wake. Akiona kitu hiki hakiendi vizuri kwa mwanangu, anamwambia wewe basi. Hata nitakupatieni mfano tu wa kiakili. Mara nyingi watoto wengi wakipata ujauzito, wa kwanza nani kujua? Baba, mama? Mama. Na mara nyingine zile bili za Toka yule mtoto kwenda kuhangaika manini manini, mama alikuwa anajua kitambo. Tena kuna mama wengine, Allah watuhifadhi, kuna mama wengine, sitaki kutumia lugha kali, sije nikakosa kualikwa tena siku nyingine, acha tutumie lugha nyepesi. Kuna mama wengine huwaambia wale mabinti zao, jichunge sije babako akajua. Ha? Tuelewana? Jilinde sije babako akajua. Turudi kule. Basi yule mama alikuwa anamtafutia kila njia yule kijana wake. Mara akimwona anacheza na vijana wenzake mpira, anamuita baba ndoo, baba ndoo. Cheza na hawa wasichana kina Fatuma na kina Maria. Mtoto wa kiume hana budi yuacheza pale. Tena maalasafu shadid, yule mama alikuwa astaghfirullah alazim, akitumia mkono wake akimchokora yule kijana, yani kumtengeneza kisaikolojia kwamba hili jambo liko, kwa hivyo usibabaike. Sasa dakika zangu zipo, mimi nikianza kuzungumza mpaka unionyeshe ishara.
Na kuongeza mbili tutatoa.
Usiponiongeza ishara hapa mambo yataharibika.
Na kuongeza mbili.
Inshallah. Shukran, Allah kubarik.
Amin.
Wazawajaka Allahu bikra inshallah taala.
Amin.
Sema wazawajaka Allahu bikra.
Amin.
Wazawajaka Allahu thania bikra. Ya pili. Nakuombea upate wa pili kabla ya kwanza. Basi yule mama akawa hiyo ndiyo harakati yake. Results zikaja, mtoto akanyanyuka, akainukia akiwa yuko nyuma kimaumbile. Na hili tukio mwalimu wangu ananielezea, sio hadithi njoo uongo njoo, ni tukio waqiia ambalo yeye amelishuhudia. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya kwa hivyo, kina mama, kina dada na ndugu zangu katika imani, jaribuni sana unwani tuifanyie kazi, hasa tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna hadithi nyingi za Ramadhani, lakini kuna hadithi moja ambayo imetaja swala la yaskhab wala yaghdab. Tufanyeni practical haya maneno, tujifundishe namna ya kuzungumza na watoto wetu, tujue namna ya kuamrisha watoto wetu. Wale ambao tunaona wana kasoro kasoro, tunaketi nao, wala suluhisho siwaambii kwamba mtoto apigwe na watu wanaketi na wana wao wakizungumza nao na kuwaelekeza. Insha Allah taala, nafikiri nitasimamia hapa, na kama kuna mahali nimeingia pakaumiza, wewe vumilia. Hakuna dawa ambayo iko tamu ikapona, dawa zote ziko uchungu uchungu. Sawa sawa, sindano pia zinaumiza. Ikiwa nimekufurahisha ni kheri, ikiwa nimekosea ni kutokamana na udhaifu wangu, nikiwa nimepata basi hiyo ni tawfiku min Allah taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.